Ni andiko la Alois Nyanda kumhusu Salum Mwalimu ambaye kimsingi amekuwa akitrend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii hivi karibuni. Hii ni baada ya kukataliwa ama ya kung'olewa nafasi yake katika chama chake cha Chaumma. Labda tu nikukumbushe kwamba Salum Mwalimu pia aliwahi kuwa mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ndio hivyo tena akatimkia Chaumma, lakini pia aligombea uraisi mwaka uliopita mwaka 2025. Isivyo bahati hakuweza kubahatika kupata nafasi hiyo. Sasa hili ni andiko la Alois Nyanda ambaye ameandika sababu za kumkataa Salum Mwalimu. Moja, kutokuwa muwazi katika mapato na matumizi ya chama, yaani mjanja mjanja kwenye fedha. Mbili, kufanya ubadhirifu wa fedha za chama, kwa lugha nyingine unaweza kusema udokozi. Tatu, kubadili misimamo ya chama kwa utashi na matakwa yake binafsi. Nne, kushindwa kuheshimu uongozi wa pamoja na kuendesha chama kana kwamba ni mali yake binafsi. Sasa fikiria chama kikuu kilichoshindikana na CCM katika uchaguzi uliopita, mgombea wake anatuhumiwa kutafuna mali za chama. Je, mtu wa aina hiyo angekabidhiwa nchi? Huyu ndugu angeweza hata kuiuza nchi sembuse mali za chama? Kwa mtazamo wangu, kinachopaswa kufanyika ni kupeleka suala hili mahakamani. Hata kama atalindwa kwa sasa, ni muhimu kumbukumbu ya kesi iwepo. Siku moja anaweza kuja mtu atakayeifufua na kuendelea nayo kwa mujibu wa sheria. Imeandikwa na Mtozi. Ngoja nipitie baadhi ya comment, watu wanasema nini kupitia andiko hili. Mtozi anasema kwamba fikiria tu kwamba huyu ndo alikuwa anagombea urais ambaye chama kimemtuhumu kwa tuhuma nzito ambazo tumekuwa tukizisikia hivi karibuni. Mmoja kati ya wadau ameandika kwenye udokozi hapo, sema tu ni mwizi, kibaka au tapeli. Ametumia maneno makali, kumradhi. Mtu mwingine ameandika kwani Mtozi Chaumma wana hela gani za kutafunwa? Au wanaruzuku au wanachama wanalipia kadi? Mi sioni hela zinatafunwaje pale, au hakupitisha mgao kapiga kinyele? Sijui inamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika Yeriko ana bahati mbaya sana, wenye kiti wake wote wanatolewa kwenye dili. Mtu mwingine ameandika Chaumma kinatoa wapi mapato? Yaani ajitoe akili ahame Chadema, apewe dili na dada yake, asijenge ajenge Chaumma, chama chenye wanachama 17 tu kitakuwa lini? Mnataka wagawie nusu ya utajiri wake alojiaibisha mwenyewe kuzunguka nchi nzima tusipate reforms? Laana mtambeba. Salum, kula zako usubiri zako laana hizo, elfu tano tano za maji zinawatosha. Mtu mwingine ameandika msemaji anasemaje kwani Yeriko Nyerere? Mbowe James, project yenu inaelekea wapi wazee wa chama kikuu cha upinzani? Mtu mwingine ameandika sahihi bro. Mtu mwingine ameandika ndugu wakigombana. Mtu mwingine ameandika usisahau huyu alikuwa mmoja kwenye kundi la Mbowe, kwa kweli waliturudisha nyuma sana. Mtu mwingine ameandika da nachoka. Mtu mwingine ameandika Patrick Asenga alisema kabisa anarudi Chadema, Chaumma hakuna kitu, ni matapeli. Mtu mwingine ameandika hata mwaka hujaisha toka apewe wadhifa, mwamba kashapiga mpunga. Mtu mwingine ameandika angalia hizo sababu, Yeriko Nyerere. Mtu mwingine ameandika huyu sawa. Nikitoka hapa kimsingi naenda kuangalia peji ya Yeriko Nyerere pia niweze kuangalia ameandika nini hivi karibuni, lakini hili ni andiko la Alois Nyanda Mtozi akiandika kuhusiana na Salum Mwalimu ambaye hivi sasa nafasi yake imechukuliwa na Benson Kigaila anatamba nayo. Nini maoni yako?